Shaniadhibu shuka langu baby wewe, nahisi baridi.
Shoga yangu, nipe basi simu yako niangalie hata video kidogo.
Vipicha picha vyako.
Wewe dada usiniharibie siku eh? Hivyo kwa uzuri kupona mume wako ashindwa kukununulia simu. Sasa una maana gani ya kuolewa? Kwa nini usikae kama mimi mwenzako hapa sijaolewa, simu ninazo na natamba nazo. Usinitibue.
Jamani, hayo maneno yote kwa sababu nimekuomba tu simu yako.
Ndio.
Kanunue ya kwako.
Sio vizuri. Simu zipo tu na ubinadamu upo.
Mpenzi wangu, naomba uninunulie iPhone. Wenzangu wote saizi wana simu kubwa, mimi tu ndo natumia simu ndogo.
Usiwazi baby, takununulia. Wewe subiri tu mpenzi wangu.
Nisubiri?
Ayawe, ayawe, thank you we, ayawe, baby we. Siku nikipata hata lenji takupa, jinsi nilivyodata niko laze takufa, daile nasaka kwa sababu yako hani, nipate mavumba chai tunywe Marekani. Nafanya kila kazi nikutunze mpenzi, au wakikuna nazi usiwe na majonzi, wakikushusha hadhi kwa thamani ya mavazi, waombe kwa Mwenyezi tufike na jahazi, waone wenyewe. Yani baby, nisiseme sana, nafanya bidii nimtunze mwana na MGT, baadaye tutahama lozilo hizi ya mondi kwetu iwe kwama kwama. Utajua maisha sio rahisi kutoboa, tunapitia mitihani baby, hakuna teni bila wanani, tunaenda kidogo kidogo kidogo, sio rahisi, ujue ni tabu sana, tunaenda kidogo kidogo kidogo, sio rahisi, ujue ni tabu sana. Jiko la kupikia kalijenga baharini, gari ya kutembelea uwezi panda Lamborghini, tena bibi utatembea duniani na mwezini, vyombo vyote utavyopikia vyote viwe vya madini, wakipita na vigari vyao usipagawe, hizo Toyota na Prado bibi zipo baadaye, takujengea nyumba kali sana, tawanunulia gari baba na mama, ukoo wenu wote watafanya biashara, hata babu Juma naye toi tena kafara, siku utayotumia aiagiza India na ikifika Tanzania lazima ushuru utalipia. Tunaenda kidogo kidogo kidogo, sio rahisi, ujue ni tabu sana. Tunaenda kidogo kidogo kidogo, sio rahisi, ujue ni tabu sana. Nasema denk hapa, denk Mnyamwezi, the handsome boy number one. Mnyamwezi.